Bwana asifiwe. Bwana ameweka ujumbe moyoni mwangu kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa leo ni kuondoa vizuizi katika maisha yako. Kuondoa vizuizi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kizuizi ni hali au kitu kinachosababisha mambo fulani yasitendeke. Kitu ambacho kinasababisha mambo fulani yasitendeke, hicho ni kizuizi. Bwana asifiwe. Ni mazingira fulani yanayosababisha mambo kuto kutokea. Mazingira fulani yanayosababisha mambo kuto kutokea. Ni vitu au hali zinazozuia mtiririko fulani juu ya maisha yako isiweze kutokea. We una mtiririko fulani umepanga, nikimaliza chuo nitaenda kufanya kazi mahali fulani. Hasa kuna kitu kinakuja kinaingilia kati, kinaharibu ule mtiririko, hicho ni kizuizi. Bwana asifiwe. Aina za vizuizi ziko nyingi, lakini mimi leo nitazungumza aina mbili za vizuizi. Kuna vizuizi vya kiroho, halafu kuna vizuizi katika mwili. Bwana asifiwe. Vizuizi vya rohoni ni hali za kiroho zinazosababisha mambo fulani yasitokee katika ulimwengu wa roho juu ya mtu kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, binti ambaye alikuwa anazunguka anatafuta mtoto miaka 15.
Dada, unatafuta mtoto miaka 15, tafuta nini?
Mtoto.
Miaka mingapi?
15.
Wewe unasaligi hapa? Unasali wapi?
Boko.
Angalieni, anasali Boko, lakini alikuwa amekutana na mama mchungaji hapo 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 nani hapo Mwenge. Kakutana naye Mwenge, akamuuliza kulikoni, akasema mimi naenda kwa nabii nani sijui. Pole. Fanyaje? Kutafuta mtoto bwana, miaka 15 sita. Akamwambia Bwana, na kuna kongamano la Shilo, Bwana anakwenda kukupa. Mimi nataka nikwambie, umeolewa? Umeolewa? Umeolewa?
Kuna kizuizi cha kiroho kilikuwa kimemzuia. Umeona Bwana amemfungua, kile kizuizi kimeondolewa, hatimaye anakwenda kupata watoto, maana tayari kizuizi kimeangushwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ni hali ya kiroho inayozuia mambo ya kiroho yasitokee kwa mtu husika. Bwana asifiwe sana. Hizo hali za kiroho zinapambana na wewe, zinakupiga vita ili kwamba mambo fulani yasitokee. Kwa mfano, unataka kuolewa, kuna vizuizi vya kiroho ambavyo vinakuzuia ili ya kwamba wewe usiweze kuonekana kwamba ni binti au ni kijana unahitaji kuoa au kuolewa, na wewe hujui ni kwa nini uko sawa na Mungu, lakini mambo mbona hayabadiliki, hayaendi. Hiki ni kizuizi mojawapo cha kiroho. Bwana asifiwe sana. Ni mazingira ya aina fulani ya kiroho ambayo yanazuia mambo fulani kwako yasitokee. Mazingira ya kiroho ambayo yanazuia mambo fulani ya kiroho yasitokee kwako, hicho ni kizuizi. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, wewe umekaa kanisani miaka mingi, wewe mpaka umesikia injili ya mtumishi wa Mungu Banali, kumuona mtumishi wa Mungu mchungaji Banali. Mungu akubariki sana. Kwa dakika mbili tu uweze kusalimia kanisa. Dakika mbili tu uweze kusalimia kanisa. Karibu.
Dakika mbili ni nyingi. Wacha nitumie vigezo na masharti ya muda kuzingatiwa. Ninaitwa George Banali. Kwa wale, nyosha mkono wale ambao hawajaniona wala kunisikia. Una hatia mbele za Mungu kwa kutomfahamu mwinjilisti mkongwe asiyekongoroka.
Hata hivyo, wangapi hawajawahi kunisikia nikihubiri? Hiyo ni hatia nyingine. Kesi hiyo mama ataimaliza.
Ulikuwepo mpaka umesikia injili za watu mbalimbali, ulikuwepo, lakini hauna hatua yoyote ya kiroho, uko pale pale. Yani wewe uko pale pale. Wanakuja watu, unaongoza sala ya toba, wanaenda mbele kiroho, wanakuwa waalimu, wanakuwa wahubiri, wanakuwa wainjilisti, wewe uko pale pale. Unajiuliza swali, kwa nini? Hicho ni kizuizi ambacho kimewekwa cha kiroho kukufanya wewe usisonge mbele. Bwana asifiwe sana. Madhabahu za kishetani ni kizuizi ambacho kinaleta mambo fulani juu ya maisha ya mtu yasitendeke. Madhabahu za kishetani zinaleta vizuizi juu ya maisha ya mtu ili ya kwamba mambo fulani yasitendeke. Bwana asifiwe sana. Madhabahu za ukoo hizi zinaweza kumfunga mtu katika maisha yake, na ndio maana Jumanne tuna ibada ya mtu mmoja mmoja, tuna ibada ya maombezi Jumanne. Kuna madhabahu za ukoo zinawafunga watu, wanashindwa kuendelea mbele, inakuwa ni kizuizi. Yeye labda hajui kuna mambo ambayo yalifanyika kwenye ukoo wake siku za nyuma, yeye hajui. Ameokoka kweli, amemkiri Yesu ni Bwana kweli, anasema ya kale yamepita kweli, lakini bado mbona yuko hapo hapo? Inatakiwa nguvu ya ziada ya kuvunja hizo madhabahu za ukoo ili ya kwamba mtu huyu afunguliwe na awe salama. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Madhabahu za majina ni kizuizi kimojawapo kinachomfanya mtu asiendelee mbele. Yako majina mengine wameita wazazi wako, wewe pasipo kujua, ulikuwa mtoto umebatizwa na kibakuli kile ukapewa jina fulani, haujui maana yake. Hilo jina linakuwa ni kizuizi kwenye maisha yako baadaye pasipo wewe kujua. Mtu anaitwa haambiliki, hajui alipewa jina na wazazi wake, inakuwa ni kizuizi katika maisha yake. Mtu huyo huwezi ukamwambia kitu chochote akakuelewa. Kanisani hawezi kuelewa, shuleni hawezi kuelewa, mtaani hawezi kuelewa, maana jina lake anaitwa haambiliki. Hicho ni kizuizi cha majina. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaitwa Majungu, mwingine anaitwa Mgumba, ndio jina lake. Amekuta tu watu wanasema Mgumba. We jina lako ni Mgumba, ni jina la babu yake, jina la shangazi, la mjomba wake, wamempa hilo jina, linamtesa yeye, hajui. Ni kizuizi kimojawapo juu ya maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kizuizi kingine ni madhabahu ya maeneo ambapo wewe upo. Kila mtu mahali alipo hapa unakoishi, kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kuna mkuu wa anga anatawala anga hilo. Jinsi unavyoona, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mjumbe, kuna diwani. Katika ulimwengu wa roho wa mapepo ni hivyo hivyo. Kwa hivyo mahali unapoishi lazima wewe shetani akujue uko hapo, unakaa hapo, unamwakilisha Mungu, ndipo ambapo unaweza kupenya. Bwana asifiwe. Wachawi wa mtaa huo wanapokutana, wakifika kwako wanakuta nyumba yako hawaioni, wanaona ni bahari, wanaona ni mto, wanaona ni jiwe, maana tayari umemkamata mkuu wa anga wa eneo ambalo unaishi. Bwana asifiwe sana. Na mambo haya si rahisi sana kuyafanya kama wewe sio muombaji. Lazima uwe mtu wa rohoni, lazima utembee maisha ya rohoni, lazima uwe na muda wa kumwomba Mungu, lazima uwe na muda wa kumwabudu Mungu. Ndipo utakapogundua jina lako wewe ni nani, ulichukua jina la nani, nani alikupa jina lako. Ndipo utakapojua kwenye ukoo wetu kitu gani ambacho kinasumbua ukoo. Wengine ni walevi sana, wanashangaa tu ni walevi. Baba ni mlevi, mama ni mlevi, mjomba ni mlevi, shangazi ni mlevi.
Halafu yeye ameokoka, anakuja kanisani anashindwa kabisa, anashindwa, maana tayari kuna madhabahu ilishajengwa. Ile madhabahu lazima aitambue, atafakari. Ikishabomoka ndipo mtu huyo anaweza akawa huru. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe sana. Vizuizi vya kimwili ni vipingamizi vya mambo kutokea kwa jinsi ya mwili. Bwana asifiwe sana. Vipingamizi vya mambo kutokea kwa jinsi ya mwili. Kwa mfano, mimi labda nina mguu mmoja, wewe una miguu miwili, tunaambiwa tushindane kwenye kukimbia, lazima mwenye miguu miwili atashinda. Hicho ni kizuizi kimojawapo katika hali ya mwili. Bwana asifiwe sana. Ni vizuizi kinachosababisha na kiungo cha mwili na kusababisha mambo fulani yasitokee. Ni hali ya mwili inayozuia mambo fulani yasitokee. Bwana asifiwe sana. Mfano mdogo ni kusoma na kuandika. Kama wewe haujui kusoma na kuandika, ni kizuizi cha wewe kuandika mahubiri haya ambayo unayasikia. Utabaki unayasikiliza tu, lakini baadaye unasahau kwa sababu kuandika. Kwa hiyo kuna kizuizi ambacho kitakusababisha usiweze kukumbuka message ya leo, maana huna mahali popote ambapo umeandika. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano ugumba. Ugumba ni kizuizi cha kupata watoto. Bwana asifiwe sana. Daktari anakuambia wewe huwezi kupata mtoto, mirija imepanda hivi, mambo yamekwenda hivi, mambo yakaenda hivi. Hicho ni kizuizi cha kimwili. Lakini ukienda kwa Yesu, vizuizi vyote vinavunjika. Na mchana wa leo naona vizuizi vyote ambavyo adui ameweka juu ya maisha yako vinakwenda kuvunjika kwa jina la Yesu.